Naam. Asante sana, asante sana Abubakari Kada Sheikh kutoka Kilimanjaro, Ugweno kule milimani, leo amesema. Sasa kwa haraka, ni kweli kazungumza kweli, kazungumza kweli ndugu zanguni. Mambo ya utawala na toa ni Mungu. Kuna watu waliutaka utawala nchi hii mpaka wamekufa hawajaupata. Huu ni kweli. Kuna watu waliutaka utawala wakahama chama hiki wakaja hiki hola, wakaamua kuresign tena wakarudi walikotoka. Kwa hiyo haya mambo ya utawala natoa ni Mungu. Na mimi niwaeleze ukweli, Samia kutafuta urais, wallahi kaokota dodo kwenye majani. Hey, baada ya mheshimiwa, kwanza ukiangalia hata uteuzi wake Rais Samia kuwa mgombea mwenza kule Dodoma, hakujua yeye mwenyewe anakuambia alikuwa amekaa kinyonge tu nyuma ya mlango. Watu wanaimba tuna imani na Lowassa, oya. Kumbe Mungu anazungusha tu jicho lake. Kisha mpanga Magufuli na Samia. Magufuli na Samia. Kampa Magufuli miaka 5, Mungu kamchukua Magufuli wa watu. Kamwambia mama sogea sasa ule kuku. Samia rais. Sasa wewe utabaki umenuna tu kama umekula ndimu ya alfajiri umenuna, inakusaidia nini? We mzee. Taumia. Na mimi niwaambie kwamba ndugu zangu, mtu kuwa rais si jambo la mchezo. Rais ana watu. Rais ana watu. Rais ana watu, ana vipala kuanzia hapa mpaka huku. Kile kipala hakijui msikiti wala kanisa. Kinawaza serikali tu. Wapo watu wa namna hiyo. Wallahi nakwambieni. Sasa watu wasifikiri, siku ile nilisema kazi ya serikali ni kutia huruma. Kazi ya serikali sio kutia huruma hata siku moja. Ndio maana serikali zote zinasema hazina dini. Dini ndio chombo cha huruma, sio serikali. Serikali inakwenda kwa kanuni, sheria na katiba na mifumo inayotona kwamba ni sahihi. Sasa utapoteza muda bure. Unakwenda kuambia watu msiingie kwenye uchaguzi, wakati kazi ya chama cha siasa ni kutafuta madaraka, kukamata dola, kutafuta nafasi ya ubunge, kutafuta nafasi ya udiwani, kutafuta nafasi ya urais. Na ukishapata nafasi tatu hizi kwa moja ukawa mbunge, jambo la kwanza tusidanganye watu, kile unachopata ni maslahi yako wewe, mkeo na watoto, kula vizuri, kuvaa vizuri, kulala pazuri. La kwanza, tusidanganye watu hapa. Hakuna anayepata mshahara wa ubunge akauleta kanisani au msikitini hata siku moja. Hata fungu la 10 atoa, hawatoi wengine, hawatoi. Sasa kwanza ni maslahi yako wewe, ya pili ni maslahi ya chama chako, ya tatu ni maslahi ya nchi yako. Sasa haya yote umewakosesha wenzio, unawaambia msigombee. Baba, hii dunia iendee taratibu. Dunia ni tambala bovu, ukishirika vibaya linachatuka, ukienda ovyo utaumia. Tulia pole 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 pole. Wakongomano wanasema malembe malembe, taumia. Sasa nimkaribishe mchungaji Sayuni na Kasim Godigodi ujiandae, na mchungaji Masanja ndio mchungaji wa mwisho ajiandae. Alafu tutasimama wote tuje mbele ya kamera tufanye maombi. Maombi yataongozwa na baba askofu au mchungaji mtamteua nyinyi wenyewe watumishi. Na shehe wamesema wameshapanga. Karibu mamangu. Karibu sana, karibu sana mama. Nyinyi kina mama ni watu muhimu sana, ni watu wenye huruma. Karibu mamangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Sayuni Mwakatobe. Nashukuru kupata nafasi hii. Nishukuru viongozi walioandaa siku ya leo. Namshukuru sana Rais wa nchi hii ambaye ameweza kupita kwa kishindo kikubwa. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu yeye amesababisha Samia awe rais. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke ambaye amethubutu. Kwa kweli nilikuwa naangalia kwa kazi alizokuwa anazifanya au anazozifanya, mimi mmojawapo ni shahidi. Sijaambiwa ila nimeona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nililoliona ni kuona barabara zinaenda sawa sawa. Zilikuwa zimesimama, lakini mama amekuja amemaliza pale ambapo paitakiwa paishi. La pili, nimeona hospitali. Mimi ni mtu wa Mbeya. Kijijini kwetu kule Mwakaleli Kandete Kuna watu wataelewa ninachokisema. Kulikuwa hakuna hospitali. Mimi ni mmojawapo ambaye nilienda kumpeleka mdogo wangu hospitalini. Nilichokishangaa cha ajabu, kuna hospitali nzuri. Watu walikuwa wanatoka Makaleli kuelekea Itete kwenda kutibiwa. Wamama wajawazito wanaenda kujifungulia Itete. Kitu ambacho nilichokishangaa, ambacho kikanipa hamasisho na nikafurahi. Nilipofika hospitali ya Kandete nilikuta kuna madaktari wa kutosha. Nilimpeleka mdogo wangu kwenda kujifungua. Nilipofika nilimpeleka kwenye majira saa 3 ya usiku na mvua inanyesha. Wakati wanampima wakasema huyu binti anaenda kufanyia operation. Nilichoshangaa, alifanyiwa operation sikutoa hata shilingi 10, ambayo zamani tulikuwa tunatoa 360,000 unajifungulia. Mpaka leo kuna watu wanajifungulia kwa hospitali, lakini mimi nilienda hospitali ya serikali, mdogo wangu akajifungua vizuri na kulikuwa na madaktari watatu. Nakumbuka kwa sababu nimeona kwa macho yangu kwamba mama amefanya vizuri kwenye sekta ya hospitali. Alipojifungua yule binti yangu, nikawaeleza nitoe shilingi ngapi, wakasema utatoa hata shilingi 10. Nikamwambia imekuwaje? Wakasema hapa ni bure. Hospitali nzuri ina vipimo vya kutosha. Hilo nampongeza sana Mama Samia, na anasema kweli kuwa ni Queen of Africa, apewe zote, aitwe Queen Africa. Ni mama aliyethubutu. Lakini pia niangalie shule. Nilikuwa naangalia shule miaka ile, miaka mingi kidogo mimi nimesoma, usinione hivi nimepita miaka mingi. Shuleni kwetu tulikuwa wanafunzi 95. Walifaulu wanafunzi wawili tu. Sijui mimi na jamani, mimi naangalia kuangalia nyuma. Walifaulu wanafunzi wawili. Mmoja ni daktari pale Temeke. Tena sitaki kumtaja jina. Ni daktari, tumesoma darasa moja, kiti kimoja. Walifaulu wawili tu, na mmoja ni mchezaji wa Yanga kama sikosei, labda kama ameacha saizi. Alifaulu mtu wa pili anaitwa Asa Makilasa, ni daktari pale Temeke. Lakini sasa cha kushangaa, watoto wetu wanafaulu na shule wanaenda wanasoma bure. Mama yetu amethubutu na amefanya, na ni mwanamke wa kwanza Afrika. Naweza kusema tumpe kula zote za kwamba mama asirudi nyuma, aendelee mbele. Hatutanyamaza kwa sababu tunayaona matendo yake anayoyafanya. Barabara. Siku moja nilikuwa nasafiri kutoka hapa naelekea Kigoma. Wa Kigoma atanielewa. Nilipanda treni Bama, nilibeba na begi kichwani. Tulipofika Kahama tukapumzika, wakasema kule kuna utekaji, hatuwezi kwenda, barabara ni mbaya. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, una uwezo kupanda hapa treni, una uwezo kupanda basi kutoka hapa mpaka kule Kigoma, usichafuke huko bring bring kama nilivyo mimi. Sababu ya nani? Mama amethubutu na amefanya. Kwa nini tusimwambie ukweli Mungu asante? Wacha kusema maneno mengine hayakusaidii. Sema mtu akifanya vizuri, mpongeze, asonge mbele, tunamuona kazi zake. Mimi kinachoniumiza na kuniumiza zaidi zaidi, watoto wa mwaka 2000 wasomi wanaochezea simu asubuhi mpaka jioni, wanaweka picha za ajabu kumsema mama vibaya, hata kama hajakuzaa. Kumbuka umezaliwa na mwanamke. Hebu niambie, kama unamdhalilisha mama wa nchi hii, wewe hata mama yako mheshimu. Kumheshimu kwa sababu alivyokuwa nazo mama yako ndivyo alivyokuwa navyo rais. Kitendo cha kumdhalilisha mama, hapana. Hakuna mamlaka itakayokuja pasipo Mungu kuruhusu. Kasome Biblia vizuri. Nataka nikwambie hivi, kama ameweza kufanya mambo mazuri, kwa nini tusimpongeze? Na kama ameweza kufanya mambo mazuri, kwa nini tusimwambie mama hongera? Na watu wachache wanataka kuharibu amani ya nchi hii. Nataka nikwambieni jamani, wanawake sisi ndio watesekaji wa kwanza. Sisi Sisi ndio ambao hatuwezi hata kukimbia. Hata likitokea bomu hapa, wanaume watapenyeza pale, wanawake wataanza kuangalia viatu, kapochi, kichwa, nini, wigi. Kama ulivaa wigi lako kichwani, unaanza kuliangalia, utatoka kwenye mlango ule. Jamani, nchi yetu tutaendelea kuiombea, na zaidi tuiombee zaidi, tumwombee rais wetu na viongozi wake wanafanya kazi. Kama madhaifu yaliyokuwepo yasikufanye kusema vibaya, tuyarekebishe ili tuendelee mbele. Bado Tanzania itakuwa ya amani tu, hawatakuwepo watu wa kutuvuruga. Nataka nikwambie mama, tunakuhakikishia tutaomba, tutafunga, hata kuwepo mtu wa kutubabaisha. Nchi ni ya kwetu na sisi ni Watanzania. Nataka niseme kitu kimoja Tanzania, tusiigwe nizisha vitu vya nje, tusipende kuigaiga. Watu wanaigaiga tu, wana misemo ya ajabu, hawamwogopi hata Mungu aliye hai. Hebu jamani, hatutaandamana. Naomba msiandamane. Waliokufa ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni majirani zetu, na wengine tuliwaambia jamani msiende, wakaenda. Nataka niseme kitu kimoja tu. Tukiombea nchi, Biblia inasema mwenye haki wangu akisimama akaomba kwa imani, nchi yetu itapona. Mwenye haki mmoja tu akisimama akiomba kwa ajili ya nchi, nchi yetu itapona. Sisi kama watumishi wa Mungu, mashehe na maaskofu, tuiombee nchi yetu. Tuiombee nchi yetu. Tunaamini kwamba Mungu yupo, anatusikia na atatusikia. Mama asiwe na mashaka, tuko nyuma yake, tutamlinda na tutamuombea. Asiwe na woga, aendelee kupiga kazi mpaka pale itakapokwenda basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu mtumishi wa Mungu hapa amesema kwamba hivi anafaa kuitwa queen. Ni kweli, ni mwanamke aliyethubutu. Tumpongeze sana na tutaendelea kumwombea. Mungu awabariki. Mungu awabariki.